What up, Sam?
Yep. I'm good, I'm good, I'm good.
Please, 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 please.
Haya, nataka drum.
I think
Drums zirudi nyuma kidogo.
No.
We'll add production to it.
Yeah, okay.
Yeah.
The final, but for now, I just want to
Yeah. No, it's fine. It's fine. It's fine. We're not changing it now. We're not changing what
Yani, I like the way I start to sing before the drum comes.
Yeah, that's nice.
Because when the drums come, It's a big deal.
That's nice.
Oh,
We're gonna add not drums. We're gonna add more musical stuff.
Just okay. Yeah. Transitions.
Because when the drum comes, the song has started.
Yes. I agree with you.
Anytime it's right time.
That
As long as I'm with you, my baby.
Right time. Your right time.
Yeah. It's dragging too much. It's too much.
As long as I'm with you, anytime it's right time. Sorry, I'm sorry.
Maisha mwanzo. Tuende kwenye intro kwa tuweke vizuri intro. Woo. What's up, Sandra?
Wagwan.
We make it into the work.
Anytime it's right time.
Duplicate, lakini umeona unakaa unyama zaidi ulivyoanza kwenye kodi.
Naelewa. Duplicate mzunguko mmoja au tupige tu intro ile kwamba Zara boy pass me the weed and say some real shit nigga.
Mimi lengo langu ilikuwa wewe uingie.
Yes, nimekuelewa na mimi I got you. Kama toy, anza kama toy. Ujirudie mzunguko huo. Hapo hapo nakuja. Yeah.
Anytime it's right time.
Ushaelewa? Iduplicate hilo.
Is it duplicate? You just say don't duplicate.
Ebana, nimependa vitu vingi ambavyo vinaendelea pale katika lebo ya Konde Gang kwa hivi sasa. Kuna mengi ambayo yanazidi kuwa mazuri zaidi, kwa sababu kwanza kabisa mameneja wapya wamekuja na mfumo wao mpya ambao kwa sasa hivi wana kitu kinaitwa weekly artist check, na kitu hicho ni kama vile wanamjaribu kumwangalia msanii kwa kile ambacho amekuwa akikifanya kwa wiki nzima, na wanatathmini nyimbo zake zote ambazo amekuwa akirekodi kwa wiki nzima, na baada ya hapo wanaamua sasa hapo kurekebisha kipi ambacho kiongezwe, nini ambacho kipunguzwe. Kwa hiyo ni kwa namna moja au nyingine wanamuandaa msanii katika kipindi ambacho ni kizuri sana, na kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba Konde Gang historia yake kubwa sana naweza nikaiongelea kwamba ni lebo ya muziki ambayo ilianzishwa na msanii Harmonize baada ya kuondoka katika lebo ya WCB ambayo ilikuwa ya Diamond Platnumz kwa kipindi cha hapo awali. Mfumo wa Konde Gang naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi ulikuwa ni mfumo ambao ulikuwa ni uhuru zaidi. Harmonize alikuwa anaandaa nyimbo zake mara nyingi na kutoa bila hata kupitisha mchakato mrefu sana wa kutathmini kwa ukaguzi wa ubora wa nyimbo hizo, lakini pia kwa ushauri pia kupitia management yake. Lakini pia timu ambayo alikuwa anafanya nayo kazi Harmonize ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa very soft, naweza nikasema kwa namna hiyo. Kulikuwa hamna mameneja ambao walikuwa strict, naweza nikasema kwa staili hiyo. Pia kulikuwa hamna mameneja ambao walikuwepo wanaweza kumkazia Harmonize. Mfano kama sasa hivi kuna Miss Brown ambaye ni meneja mpya ambaye ni talent handler kwake Harmonize, lakini pia kuna meneja mpya ambaye anaitwa Joe Beck ambaye huyo ni meneja wa international, lakini pia kuna meneja Chopa. Sasa ukiangalia meneja Chopa ndio aliyekuwa anahusika zaidi kukaa karibu na Harmonize. Kwa hiyo ngoma zote ambazo zilikuwa zinatoka nyingi zilikuwa katika mikono ambayo inakuwa ni ya Harmonize mwenyewe, ila kwa sasa hivi kuna utaratibu ambao wamejiwekea. Nyimbo zilikuwa zinatoka kwa kasi, lakini pia kulikuwa pia kuna changamoto. Baadhi ya nyimbo hazikuwa na ubora wa kimataifa licha ya kuwa na mashabiki wengi sana katika nchi ya Tanzania. Hakukuwa pia na mchakato au mkazo mkubwa sana kwenye kurekebisha maudhui na kuhakikisha kwamba wimbo huu una vision ya kimkakati, yani vision ambayo ni ya kibiashara, vision ambayo inamfanya msanii aweze basi kuwafikia mashabiki zake katika level ambazo amekuwa akizipambania siku hadi siku. Naweza nikasema kwa staili hiyo. Lakini pia utoaji wa nyimbo haukuwa ni wa mpangilio wa kimkakati, yani nyimbo zilikuwa zinatoka hata bila mpangilio wa kimkakati kuhakikisha kwamba msanii alikuwa anafumua nyimbo pale atakapojisikia. Na ndio maana sometimes tulikuwa tunaona kwamba Ibra anaachia nyimbo leo, Harmonize naye pia anaachia nyimbo leo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna attention kubwa sana katika kumtazama Ibra au hakuna attention kubwa sana kwenye kumtazama msanii mmoja, yani wa lebo moja. Kwa hiyo mashabiki wote walikuwa wanazidi kuchanganyikiwa, wengi walikuwa wanaenda kwenye upande wa Harmonize kwa sababu ndiyo mmiliki wa lebo ya Konde Gang au ndiye mwanzishi wa lebo ya Konde Gang. Na baada ya hapo Ibra naye alikuwa anakosa mashabiki au Ibra alikuwa anakosa wafuasi ambao walikuwa wanafuata mziki mzuri ambao kutoka kwake. Na sasa hii ni kampeni ya kitaifa ambayo naiona sasa hivi wameamua kuianzisha. Hii ni kampeni ya kimkakati kabisa ya kuunganisha soko na kuhakikisha kwamba mkakati huu unaenda kuwafikia watu wengi sana, nyimbo zake zinaenda kuwafikia watu sio chini ya milioni kadhaa katika mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mabadiliko mapya ya Weekly Artist Check yanaweza akawa na faida kubwa sana. Na kwa sasa chini ya uongozi wa meneja wapya ambao ni Sandra pamoja na Jobek, Konde Gang imeanzisha mfumo wake mpya wa kitaalam sana. Hii ni Weekly Artist Check. Hii ni rutini ya kila wiki ambako Harmonize huwasilisha nyimbo zake mpya zilizokuwa zimekamilika au bado zinatengenezwa kwa management yake na kuzisikiliza kwa mara nyingine. Na hapa basi wanafanya uchambuzi ambao uchambuzi huu ni mapendekezo ambayo yatatolewa ili nyimbo iweze kurekebishwa vizuri na kuboreshwa kabla hata ya kuweza basi kupelekwa katika soko la muziki. Hapa kuna faida kwa kutumia mfumo huu mpya ambao management ya kwake Harmonize kwa hivi sasa wameamua kuja nao. Naweza kusema kwamba ni faida mojawapo ni ubora wa kazi na kuzidi kuitanua soko la muziki wa Tanzania. Mameneja wakiwa na masikio ya kitaalam, naweza kusema kwamba mameneja wake wakiwa na masikio ya sanaa, mameneja wake wakiwa na sikio la kuweza basi kuichambua sanaa vema, husaidia kubaini mapungufu kama vile midundo dhaifu, kama tulivyoweza kuona katika posti ambazo zimeweza kupita. Nimeweza kuelezea kwa kina ambako meneja wake Harmonize, yani inamaanisha kwamba Joe Beck ambaye ni meneja wake wa kimataifa, alikuwa anabishana na Harmonize kwamba midundo iwekwe kabla ya Harmonize kuanza kuimba, na Harmonize akawa anang'ang'ania kwamba midundo iwekwe baada ya yeye kuanza kuimba. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano wa hapa na pale. Kwa hiyo meneja alikuwa anajaribu kuweka sawa na Harmonize naye anajaribu kuweka sawa. Yote haya yalikuwa ni kurekebisha yale mapungufu yasiweze kujirudia tena. Harmonize anasema kwamba yeye huwaga anapenda kuimba kabla ya drums au midundo ya ngoma haijasikika, au na meneja wake akasema kwamba midundo ya ngoma isikike na wewe ukiwepo unaimba ndio itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo mapungufu hayo mameneja huwa wanajaribu kuyarekebisha. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza ujumbe usiwe hafifu tena, huo ujumbe ambao una mashiko. Lakini pia wanashauri jinsi ya kurekebisha ubeti, chorus, lakini pia hata aina ya beat ambazo basi ni katika studio ambayo ni ya Konde Gang, studio ambayo ni ya kimataifa, studio ambayo ni ya level nyingine kabisa kwa sasa hivi. Naweza kusema kwamba ni studio ambayo ubora wake unazidi kuwa ni ubora ambao ni wa kimataifa mpaka kwa muda huu. Lakini pia kuna faida nyingine ambayo naweza nikasema kwamba Konde Gang wanaipata au Harmonize kwa mwaka huu wanaenda kuipata kupitia mameneja hawa. Kipimo cha soko, wanaangalia pia kama wimbo unaendana na mahitaji ya soko la sasa, lakini pia kitaifa au kimataifa. Joburg akiwa na uzoefu wa Afrika Magharibi, yani inamaanisha kwamba Nigeria, na kimataifa hutoa ushauri wa kimataifa, yani atoe ushauri wa bongo tu, yani anatoa ushauri wa kimataifa. Lakini pia mwelekeo wa kazi unakuwa ni wa kitaalam zaidi, tofauti na mwelekeo hapo awali ambao tulikuwa tunaweza basi kushuhudia au tulikuwa tunaweza kuobserve, kwa sababu mwelekeo wa kazi za Harmonize ulikuwa ni wa tofauti kidogo. Naweza nikasema kwamba hakuna tena nyimbo za kutolewa kwa hisia tu, bali kwa mpango mzuri, sababu Harmonize alikuwa akiachia nyimbo zake, kwa mfano kama DRX, ni nyimbo ambazo zilikuwa zinatokana kwa hisia ambazo zilikuwa zimempitia kwa kipindi kile. Lakini pia inasaidia kuwa Harmonize anatengenezwa kuwa brandi na strategies zake zinakuwa ni za kisasa, sio kama strategies zile za zamani, sababu strategies za kimuziki kwa sasa hivi zinazidi kubadilika siku hadi siku. Faida kwa Harmonize kibinafsi naweza nikasema kwamba kwa msanii kama Harmonize, mfumo huu mpya unampa faida zifuatazo: kuongezeka kwa ubora wa muziki wake, lakini pia Harmonize anazidi kusikika kuwa na maudhui yenye mashiko zaidi, mistari iliyoandikwa kwa fikra na kina kirefu sana. Anakuwa na delivery nzuri sana, yani anaweza kupeleka hisia zake akaweza basi kuziwasilisha kwa watu zikaweza kuwakamata vyema zaidi. Lakini pia anapunguza utoaji wa nyimbo zisizokuwa hit, yani nyimbo kama sio hit haiwezi kutolewa. Nyimbo ili iende kuwa hit basi ndipo wanaweza kuitoa. Kupitia kwa mameneja wake wapya pamoja na meneja wake wa zamani ambaye ni Chopa, basi kwa hivi sasa nyimbo zinazidi kukaguliwa, na hii haikuwa kawaida. Kawaida nyimbo zilikuwa zinatolewa tu haraka haraka, lakini kwa sasa hivi naamini kwamba wanalinda brand yake na hadhi ya Harmonize kama msanii mkubwa na sio msanii wa kuachia nyimbo kama kina Dulla Makabila.
Huo ni mfano tu, I'm joking. Kupata nafasi ya kitaifa zaidi, kwa sababu Joebert ana connection ya kimataifa hasa Afrika Magharibi, Ulaya na Marekani. Hii inaweza kumsaidia Harmonize kuingia kwa urahisi kwenye kolabo za kimataifa, tofauti na kipindi cha nyuma alikuwa hapati wakati mzuri wa yeye hapo kufanya collaboration za namna hii. Lakini pia anazidi kupunguza msongo wa maamuzi. Naweza nikasema kwamba Harmonize alikuwa anajaribu kujimaintain yeye mwenyewe, ila kwa sasa hivi anakuwa maintain na mameneja ambao wana uzoefu. Sandra ana talent handler katika nchi yetu Tanzania, Joebert wa kimataifa, Chopa hii hapa ni meneja wa timu nzima ya Konde Gang. Lakini mchango katika Bongo Flava kwa hivi sasa, kwa hichi ambacho kinafanyika, mfumo huu hautamnufaisha Harmonize pekee, bali una athari kubwa sana kwa tasnia nzima ya Bongo Flava, kwani wataanzisha utamaduni wa professional review katika muziki wao. Yani kwa namna moja au nyingine muziki unakuwa reviewed kabla ya kutolewa katika soko au kabla ya kutolewa katika soko la muziki wa Tanzania au kimataifa. Lakini pia wasanii wengine wataanza kuiga mfumo huu na kujipanga kabla ya kutoa kazi zao. Hii inaondoa dhana ya wasanii kutoa nyimbo ghafla bila hata kutafiti au kuchukua ushauri kwa watu ambao wanaozunguka. Lakini pia faida nyingine, kusababisha ushindani wa ubora mkubwa sana. Yaani kwa hivi sasa naweza nikaamini kwamba baada ya miaka miwili au mwaka huu mmoja Harmonize atakapohakikisha kwamba akitoa nyimbo zake ambazo basi zisizoweza kuchuja nyimbo hizo, basi kitaalamu itawafanya hata wasanii wengine wajihisi kwamba wanahitaji kufanya kitu cha namna hiyo, wanahitaji kufanya vitu vyenye ubora kama wa Harmonize. Lakini pia watazidi kuifanya Bongo Flava kuwa ni bidhaa ya kimataifa, si bidhaa ya ovyo ovyo. Kwa hiyo muziki wa Tanzania unaweza pia kusikilizwa duniani kote kama ilivyo Afrobeat wa Nigeria, lakini kwa sasa ni mchakato unaojali ubora sana. Ndivyo ambavyo basi itawafanya hata wasanii wa Bongo Flava wazidi kuwa ni mmoja kati ya wasanii wenye mchakato mzuri sana. Lakini pia wanaweza kutengeneza nafasi ya wataalamu wapya, management au wakosoaji wa muziki au sound engineering na creative directors wana nafasi kubwa sana ya kushirikiana na wasanii ili kuweza basi kutengeneza mziki ambao ni mzuri sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tofauti ya mfumo wa zamani, naweza kusema kwamba katika uamuzi wa kutoa wimbo, mfumo wa zamani Harmonize ulikuwa ni wa pekee yake, lakini kwa sasa hivi anatumia yeye pamoja na management pamoja na timu yake nzima ya production. Lakini pia ukaguzi wa nyimbo haukuwepo kabisa hapo kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi ukaguzi wa nyimbo unafanyika kila wiki, ni weekly artist check. Kwa hiyo ubora wa kazi unaweza ukawa unategemewa kuwa wa hisia tu. Katika kipindi cha nyuma ulikuwa ni ubora wa kazi ulikuwa ni wa hisia tu, lakini pia kwa sasa hivi unategemewa kuwa ni mchakato utakao kuwa wa kitaalamu na mchakato ambao utaenda kuwa wa kudumu, kwa sababu wanatumia ma professional managers wala sio watu wa bla bla. Kwa hiyo ushirikiano wa kimataifa ulikuwa ni finyu sana kwake Harmonize, sababu tumeweza kushuhudia hapa katika siku za katikati Harmonize hajafanya collaboration na wasanii wa nje wengi sana, lakini kwa sasa hivi ameweza basi kuimarika na kupitia Joebert anazidi kuimarika siku hadi siku. Mkakati wa kazi haukuwa rasmi kabisa kwake Harmonize, lakini kwa sasa hivi mkakati wake wa kazi upo na unafuata kwa ukali, sio kama hapo zamani tulikuwa tunasikia kwamba meneja wake Chopa alikuwepo hana maamuzi kwake Harmonize kabisa kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mifano halisi ya mafanikio ya kwake Harmonize, baadhi ya nyimbo ambazo zitapita katika mikono ya kwake Joebert au katika mikono ya kwake mwanadada Sandra, basi lazima itakuwa ni midundo ambayo ni ya kuvutia kimataifa na maudhui yake yatakuwa ya kina. Mfano wa nyimbo ambayo Harmonize ameweza basi kuzipitisha katika management na zikaweza kusikilizwa ni mfano kama nyimbo wa I Made It. Ni moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kusikilizwa na management na mwisho wa siku ikaweza kuwa released. Na mchango wao ulikuwa mkubwa sana japo, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba ngoma kama ile pale ni ngoma ambayo imeweza kukaa kwa muda mrefu sana. Mfano kama nyimbo tena kama Zanzibar iliweza pia kupita katika mameneja na maproducer mbalimbali wakaweza kutoa mawazo yao katika nyimbo hiyo. Lakini pia nyimbo hizo zimekuwa na maudhui ya kina kama vile maisha ya mitaani, mafanikio na changamoto za hapa na pale. Uandaaji mzuri wa video lakini pia unaoendana na viwango vya kimataifa umeweza pia kuchangia kwa nyimbo hizi kuzidi kufanya vizuri zaidi. Kwa ufupi, mfumo mpya wa Konde Gang chini ya Sandra pamoja na Joebert unaleta mapinduzi mapya makubwa sana kwake Harmonize katika Bongo Flava kiujumla, lakini pia kupitia Weekly Artist Check Harmonize anapata nafasi ya kuibuka kuwa msanii mkubwa sana wa kimataifa katika miaka ijayo. Naamini kwamba atazidi kuinsist katika jambo hili na kushirikiana nao vyema. Jambo hili litakuja kuwa ni jambo ambalo lina manufaa makubwa sana. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.